Cha kwanza, kama kuna mtu kwenye nchi hii ana matumaini kwamba iko siku CCM itabadilisha uelekeo wa nchi na kuwafanya Watanzania watoke kwenye umaskini, huyo ni mtu aliyepotea, yuko usingizini. Hilo jambo halitakaa likatokea. CCM imeprove beyond reasonable doubt kwamba haina uwezo, haina mwelekeo wa kubadili nchi. Kinachofanyika ni kile kile alichofanya Magufuli, kama alivyosema Joseph, kwa toni nyingine, kwa sababu ukizungumzia kwenye uhuru wa watu, mpaka leo sheria ya vyama vya siasa inasema watu wawe na haki ya kufanya mikutano, watu wawe na haki ya kukutana na kuzungumza, watu wawe na haki ya kuandamana, kuiquestion serikali, kuibana serikali inavyowezekana. Lakini leo kwenye nchi hii alizuia Magufuli mikutano ya hadhara, Samia anaendelea kuzuia mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ukizungumza kwenye uhuru wa watu, uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa kujieleza, hakuna kilichofunguka. Na mfano mzuri ni kwamba juzi alipoandika Twaha kwenye Twitter yake kuhusu upandaji wa bei ya umeme wa kimya kimya, alitafutwa na akakamatwa na akapotezwa kwa zaidi ya siku 6 bila watu kujua, kinyume cha utaratibu wa sheria zote za jeshi la polisi. Jeshi la polisi sheria zake ziko wazi, mtu anapokuwa amekamatwa nini kifanyike. Kwa hiyo kwenye nyanja hiyo hakuna kilichofanyika. Kwenye nyanja za kiuchumi na maisha ya watu, pengine, na hili nataka niseme na kwa watu wanaokuwa wanalalamika sana, hawa watu wote wakina Joseph wakina nani, tujiunge, tuunganishe nguvu kwa uwazi, tuiokoe nchi hii. Kutegemea kwamba CCM itatubadilishia nchi hii, hakipo hicho kitu, au eti hii nchi itajibadilisha yenyewe.
Sawa sawa.
Mimi huwa nasikitika sana, unakuta mtu anaanza kusema, oh, Chadema mnafanya nini? Wewe binafsi kwanza, kabla hujaiuliza Chadema, wewe umefanya nini? At least wewe Maria una initiative unayofanya hapa ya kujaribu kuwasemea watu, lakini mtu amejificha kwenye peripheral kule, anauliza eti Chadema tunafanya nini? Yeye amefanya nini katika kuhakikisha anabadilisha hii nchi? Ingia kwenye nafasi, tusaidiane. Unaona wewe ni mchumi, unaona hatuchambui vizuri masuala ya kiuchumi, get in, lete mawazo yako, njoo tusaidiane, tubadilishe nchi, kwa sababu hawa watu wameshindwa, hawana uwezo wa kututoa hapa. Kila siku maisha yatazidi kuwa magumu na watu watazidi kupata matatizo makubwa. Na Maria, tunachozungumza ni kwamba watu, serikali lazima ihakikishe watu wake wana uwezo kuishi maisha ya staha, maisha ya heshima, maisha ya kuweza kula na kulala sehemu nzuri. Hivyo ni vitu basic kabisa, maisha ya watu kuweza kuvaa nguo, kwa sababu nchi hii ni nchi iliyojaliwa kila kitu tunachokijua duniani, na haya mambo tunayasema kila siku. Sisi ni nchi ambayo tuna bandari 5. Tuna bandari ya Dar es Salaam, tuna bandari ya Zanzibar, tuna bandari ya Tanga, tuna bandari ya Mtwara, tuna bandari ya Mwanza ya Ziwa Victoria inayounganisha nchi ya Uganda na Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ukizungumza kuhusu geographical position tuliyopo, tuna uwezo kabisa wa kuendesha hii nchi kwa kutumia bandari tu, kwa sababu tunazungukwa na nchi landlocked. Na haya sio mambo ambayo tunapaswa kuwa tunaimba kila siku, watu wanapaswa kujua. Yaani mizigo ya Kongo ikipita tu hapa kwenye maji yetu na kwenye geti letu, kwa sababu wao ni landlocked, wanatulipa hela bure kabisa. Malawi hivyo hivyo, Zambia hivyo hivyo, Burundi hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo. Hizo ni nchi landlocked zinazotuzunguka. Kwa nini Mtanzania alale njaa leo? Kwa nini mtu aishi Singida pale kwenye nyumba kama kichuguu ambayo haina hadhi, haina heshima? Kwa nini miaka 60 tuna madini, tuna Tanzanite, we have everything. Thabiti anajua hapo, yeye anafanya huu uchambuzi. Sasa leo kwa mfano, Maria, Unawaambiaje walimu kwamba au watumishi wa umma, manesi na nini, na motisha ya kufanya kazi inatoka wapi? Kwa sababu kwa mfano Magufuli amedhulumu watu hawa for 7 years, miaka 7 kwa makusudi. Yeye anakaa Ikulu, anakunywa chai, akipiga chafya anafutwa, anakunywa chai bure, anakula bure, analala nyumba bure, godoro akilalia wiki, wanasema hili sijui limefanya nini, linabadilishwa. Yeye anaishi vizuri, anawaambia watu wengine wafunge mkanda. Yeye mbona haonyeshi mfano wa kufunga mkanda kwanza? Watu hao wanaowaambia watu subiri kwanza, hatuongezi bei ya mshahara, wao kila siku wanaishi vizuri bure, mafuta ya serikali, vocha serikali, simu ananunuliwa. Mzee, leo tumekubadilishia simu, viatu leo tumekubadilishia, usivae suti inapangwa, leo utavaa hii. Alafu wao wanawaambia watu subiri. Sasa kwa miaka 7, Maria, kwa mfano, walimu, manesi, hata hao askari wanaotupiga kila siku hapa, hao askari for 7 years hawajaongezewa mshahara.
Ndio.
Ukichukua akili ya kawaida tu, akili ya kawaida tu, mwaka 2015 ambayo ilikuwa mara ya mwisho kuongeza mshahara, bei ya sabuni, kipande cha sabuni, kile kipande ambacho ni very crucial kwa kijijini, ilikuwa shilingi 250. Leo ni shilingi 800. Hujaongezea mtu mshahara. Maisha ya mtu yako pale pale, gharama iko pale pale ya maisha. Na, I mean, gharama imepanda maradufu. Yani kipande cha sabuni shilingi 250 kimefika 800. Kwa hiyo ni mara mbili kimepanda na nusu. Mshahara uko pale pale. Bei ya sukari Magufuli anaingia madarakani ilikuwa 1500 mpaka 1800 baadhi ya maeneo. Leo ni shilingi 3200 hapa Tarime. Bei ya kiberiti ilikuwa shilingi 50, leo ni shilingi 100. Bei ya mchele ilikuwa shilingi 800, 1000, leo ni shilingi 2200. Bei ya simenti ilikuwa shilingi 11,000, 12,500, leo ni shilingi 23,000 hapa Tarime. Bei ya chumvi, bei ya nondo ilikuwa shilingi 18,000, leo ni 32. Bei ya chapati, tuseme tu hata chapati ilikuwa shilingi 250, leo chapati ni shilingi 500. Hayo ukichukua hivi vitu vyote, mafuta ya kula ile lita 5, mimi nilikuwa napita kutoka bungeni hapo Singida shilingi 8,500, 7,000. Juzi nimepita pale nataka kununua mafuta shilingi 35,000 lita 5, kutoka shilingi 8,000 mpaka 10 mpaka 15 mpaka 35, yamepanda zaidi ya mara tatu. Hivyo hivyo mafuta ya petroli, hivyo hivyo nauli za magari Dar es Salaam. Sasa huyu mwalimu ambaye kila kitu kimepanda maradufu, rais anakwenda anamwambia atamuongezea mshahara 23%, alafu mtu anakwenda kukuta ameongezewa shilingi 26,000. Kila kitu kimepanda bei, alafu unamuongezea shilingi 26,000. Alafu mtu mmoja tu ambaye ana shibe, msemaji wa serikali, anasema eti atatoa ufafanuzi. Ufafanuzi gani? Ufafanuzi ni mwalimu aone mshahara wake umepanda kulingana na gharama ya maisha ilivyopanda. Huyu mtu anayesema anaenda kutoa ufafanuzi anakwenda na VX ya serikali, mafuta ya serikali, nyumba ya serikali, bima yake ni tofauti na bima hii wanayochukua walimu. Yeye anakwenda eti kutoa ufafanuzi. Watu wanataka ufafanuzi kwenye mishahara yao, sio kwenye kwenda kuzungumza. Unafafanua nini? Unachokwenda kufafanua ni nini? Unachokwenda kufafanua ni nini wakati gharama za maisha ziko juu? Mtungi wa gesi uliokuwa shilingi 10,000 na ngapi, mtungi uliokuwa shilingi 40,000 ule si wa kilo 10 na ngapi, leo ni shilingi 60,000, 55, 60. Kila kitu unachokigusa kwenye aspect za maisha imepanda. Sasa lazima upandishe mishahara iendane na vitu hivi. Haya, ukizungumza kuhusu hivyo vyama vya walimu, vyama vya wafanyakazi, ni mateka, ni puppets. Watu puppets wamechomekwa kule, hawawezi hata kuwatetea watumishi wa umma. Haya, hiyo unayosema bei, uchumi umefunguka, Maria. Juzi nilikuwa nazungumza kuhusu mafuta kwa sababu kuna uongo mwingi sana wanadanganya watu.
Ndio. Mhm.
Mafuta yanafika mpaka bandari ya Dar es Salaam, ile tunaita CIF, cost ya kununua mafuta, insurance au bima ya kusafirisha hayo mafuta na freight na gharama ya kusafirisha. Mpaka mafuta yanafika bandari ya Dar es Salaam ni shilingi 1,910.
Du, kwa sasa hivi yani.
CIF tunavyozungumza shilingi 1,910 yameshafika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kuna bima, kuna kodi hapo inaitwa wharfage, custom processing fee, railway levy, weight and measurement fee, TBS, demurrage, TASAC fee, fuel marking, surveyors cost, financing cost, regulatory levy, evaporation losses, fuel levy, excise duty, petroleum fee. Yani kuna makodi yako karibia transport charges, sui charges paid to sui agencies, yani local government levy, sui ni zinakuja mpaka mafuta yanafika Tarime. Tarime tuna Mwanza, nimeona mafuta ni shilingi 3,390. Kwa hiyo toa shilingi 1,910, toa shilingi 1,910 yanayofika nayo bandari ya Dar es Salaam, tuweke basi na gharama ya usafiri labda kwa lita labda shilingi 100 mpaka kufikisha hapa Mwanza kwa lita, sijui wanasafirisha kwa shilingi ngapi every lita.
Ndio. Ndio.
Njoo uweke na gharama tu za kawaida, zingine zote ni msururu wa kodi zaidi ya shilingi 1,300 na 400. Tarime ni 1,500 zinaingia kwenye tozo na kodi mbalimbali, tozo na kodi mbalimbali. Hatusemi serikali isikusanye kodi, serikali lazima ikusanye kodi, we understand, na tunatambua kweli kwamba bei ya mafuta imeyumba, lakini serikali inayojali watu wake lazima iangalie hizi tozo na kodi zisiwe nyingi kiasi hicho. Lakini pili, Maria, hizo tozo na kodi ambazo mwananchi maskini anatoa zinatumikaje? Hiyo ni hoja ya msingi kabisa. Huwezi kutoza tozo na kodi alafu eti waziri anasafiri kutoka Dar es Salaam anakwenda kukagua eti kitu kinaitwa anwani za makazi. Kuna mtendaji wa mtaa, kuna nani, kuna nani wako kule chini, wote hawa hawawezi kukagua kibao hicho eti mpaka waziri aende. Amewekewa mafuta, ametumia gari ya serikali, vipuri vimesagika, service imetumika, eti anaenda kukagua sijui nini. Mwingine eti ameenda sijui kukagua sijui kufundisha eti watu, kufundisha watu eti umuhimu wa kutumia nishati tofauti.
Helikopta.
Kuna mtu ajui umuhimu wa kutumia nishati? Watu wanatumia kuni na mkaa, Maria, kwa sababu hivi vitu hawana jinsi. Hakuna mtu ambaye hapendi kutumia gesi nyumbani kwake.
Gharama, ndio.
Hakuna mtu ambaye hapendi kutumia nishati ya umeme kupikia.
Ndio.
Kwani wakina mama wale wanaoenda kusanya kuni porini wanapenda hayo mambo? Wangependa waende dukani anunue mtungi wa gesi aje kupikia, lakini kwa sababu maisha mmewanyonya, mmewafanya wamekuwa maskini, watu hawezi kunani. Hii nchi tunaagiza dingano nje 90%. Nchi hiyo inafungukaje? Nchi ambayo hamuwezi kujitosheleza hata kwa chakula chenu, ngano tu mnaagiza 90% kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hakuna kilichofunguka, ni kelele, ni kuzuia watu tusipate nafasi, space sawasawa ya kuzungumza na wananchi na kuwaelewesha. CCM itatunyonya kwa njia hii kwa miaka mingi sana tusipochukua hatua, na ndio maana nawaambia kila mtu get involved. Acha mambo ya kulialia na kulalamika, let us get involved kwenye kuokoa nchi yetu. Tuna wajibu mkubwa sana. Kama leo vijana wana ajira malia zimetangazwa 9,000, wameomba watu 300,000.
I see.
Hilo jambo si mnalifikiria kwa uzito, ni hatari, ni hatari kubwa. Vijana wetu wanashinda kwenye betting. Leo ligi ya Uingereza isipochezwa, Watanzania wanakufa kwa njaa kwa sababu hawana cha kufanyia betting. Watanzania wanaishi kwa betting, walimu wana maisha mabaya, wanashinda na simu na yale madude wamenunua eti wanaita sijui mkeka, wanabeti. Mwalimu anabeti. Huyo mwalimu wakati gani ata concentrate kutengeneza kipindi cha kufundisha mtoto wako kama anawaza kubeti? Kwa sababu hana vinginevyo, atatembea kwa mguu kwenda nyumbani, hawezi kupata nauli, kwa sababu ukichukua gharama za maisha, ukichukua sukari, chumvi, sio na nini, vitu basic vile akanunua kwa jinsi vilivyopanda bei, huyo mwalimu hana hela hata ya kulipa tena nauli ya kuendea nyumbani.
Kwa hiyo tuna hali mbaya kweli kweli ya kimaisha. Vitu vimepanda bei maradufu, maisha ya watu yanateseka. Watu tena, hata kama mwalimu alikuwa na uwezo wa kujenga kanyumba kake kampe staha na watoto wake, hawezi tena kujenga kwa sababu bei ya nondo, akinunua nondo 10 mshahara wote umeisha, mshahara wote umeisha. Nondo 32,000, sio 32,000, zingine 38,000.
Ndio, ndio,
Simenti moja shilingi 200,000 na I mean shilingi 23,000. Kwa hiyo akinunua simenti 10 mshahara wote umeisha, kwa hiyo hawawezi kula chakula. Sasa mambo kama hayo ni mambo ambayo lazima tuya-address, na mimi nafikiri Maria, kwa ushauri wangu kwa sasa space lazima tuendelee kuaddress hali ya maisha ya watu kwa nguvu sana, kwa sababu bei ya pembe, kwa mfano bei ya ukienda kwa mfano wale watu wa kule chini, watu wa Tunduma, hiyo nyanda ya juu kusini, na nimemwona Msigwa, ni vyema mkamkaribisha hapa akasema, kwa sababu alikuwa kwenye ziara.
ndio, ndio. Mhm.
Msigwa ndio mwenyekiti wa kanda ya kule.
Ndio.
Mbolea imepanda bei, lakini bei ya mahindi ni kiasi gani?
Mhm.
Kwa sababu lazima hivi vitu vililete, lazima na serikali, kwa mfano, lazima serikali iwe na uwezo wa kulinda mkulima. Nchi nyingine ndivyo zinavyofanya. Bei ya kitu ikipanda, serikali inatoa ruzuku ili kustabilize bei ya mkulima, mkulima asifiri tatizo. Kwa sababu kwa mfano juzi nimekuja kuangalia Maria, nilikuwa Magu,
Ndio.
bei ya pamba Magu ni shilingi 1,600 walikuwa eti wananunua, tena wakati mwingine wanakopa. Sasa wewe bei ya pamba shilingi 1,600, ukiingia kwenye soko la dunia bei ya pamba ni shilingi ngapi? Shilingi dola mbili nukta, dola 2.20, dola 2.2, karibia 4,000 na 5,000 karibia.
Hiyo ni 4,000, 5,000. Mm.
Sasa kweli, kwa nini wewe bei ya mkulima wako wa pamba iwe chini kwa kiwango hicho, wakati wewe bei huku unakoenda kama mnasafirisha nje, mbona bei iko juu? Nimeangalia mkulima wa Bangladesh anauza pamba shilingi ngapi? Yeye anauza pamba kwa dola 1.5, karibia shilingi 3,000. Kwani yeye anauza nguo nyuzi zinazotengenezwa Bangladesh si ni hizi hizi ambazo zinatengeneza nguo? Na bei ya pamba inashukaje Maria, wakati kila siku watu wanavaa nguo? Pamba itakosa soko siku ukiona watu wanaanza kutembea uchi. Hii dunia bado watu hawawezi kutembea uchi, tutaendelea kuvaa nguo. Kwa kama pamba, kama watu wanavaa nguo, kama watu wanatibiwa kwenye mahospitali, kama watu si pamba zinatumika kwenye nini kutengeneza magodoro na nini na kile vitu vyote, lazima bei ya pamba itaendelea tu kuwa juu. Kwa nini watu wanakatishwa tamaa? Watu wanazidi kuacha kulima. Natambua mimi binafsi, natambua jitihada ambazo Hussein anafanya, lakini Hussein ndani ya ma-CCM haya ambayo bajeti yao wanatenga bajeti ya kilimo bajeti ya kilimo inavyotengwa haiwezi kusustain mambo tunayohitaji ili kufanya mapinduzi ya kilimo kwenye nchi hii. Na ili tuondoe watu kwenye matatizo, lazima uone serikali inawekeza sawasawa kwenye kilimo. Hii serikali mwaka jana tumekopa zaidi ya trilioni 9. Leo hapa Thabit anatuambia mwezi wa kwanza tu wa budget tumemaliza budget mwezi huu. Mwaka wa kwanza ndio tumeuanza wa kiserikali. Huu ndio mwezi wa kwanza wa kiserikali, mwezi wa 7. Tayari tumeshakopa trilioni 2.4. Hizo pesa zote zinakwenda wapi? Lazima kuwepo na transparency ya kuonesha Watanzania, kwa sababu mali ya Watanzania wasichojua, serikali inapokopa wao ndio wanalipa. Ndio maana serikali inakusanya kodi trilioni 1.4 kwa mwezi mathalan, lakini unakuta inatumia zaidi ya bilioni 900. Thabit atani sina takwimu sahihi kwa kichwani kwangu kwa sasa. Thabit atanisaidia kama nitakuwa nimekosea
Kuverify. Sawa.
Serikali inakusanya trilioni 1.4 inatumia mathalan bilioni 700 mpaka 800 kuservice deni. Ukichukua na wage bill, mishahara na nini, hela zote zilizokusanywa zinaisha. Unaajirije? Unatengenezaje miradi mipya?
Kwa hiyo wanakimbia tena kwenda kukopa ili waweze kuja warau kutengeneza miradi, ili waweze kununua madawa. Tutaendeshaje uchumi wa namna hii? Lazima tuwe na serikali ambayo kwenye makusanyo yake, kwenye maingizo yake, pesa za nani na Maria. Kwa kumalizia, Walter Rodney alisema kodi ya mwananchi sio kwa ajili ya kulipa watu mishahara, watu wa serikali na kuwanunulia magari na kufanya.
Ndio.
Mwananchi analipa kodi, mwananchi analipa kodi ili hiyo kodi irudi kumsaidia maisha yake, kujenga barabara, kumletea maji, sio kununulia mtu gari, sio kuendesha serikali. Kodi haipaswi kuwa kwa ajili ya kuendesha serikali. Serikali inaweza kujiendesha kwa minsi nyingine, walau kwa nini? Kwa pesa labda za utalii hizo zinazokuja, labda za mauzo za nini, lakini huwezi kukusanya kodi ya mwananchi kwa ajili ya kuja. Ukitaka kujua watu bana Maria wanavyotesa Watanzania, hebu jiulize kwamba tuna mkurugenzi wa bandari kwa mfano, kwenye hizi kodi za mafuta tuna mkurugenzi wa bandari,
Ndio.
tuna wafanyakazi wa bandari. Ukisoma kwenye msururu huu wa kodi kuna kitu kinaitwa demurrage cost. Demurrage cost ni saizi iko kwenye kodi zinazolipwa kwenye mafuta. Yaani ni kwamba Maria, meli inapokuja na mafuta ndani ya siku 7 inatakiwa meli iwe imeshashusha mafuta pale bandari ya Dar es Salaam. Kwa sababu ya inefficiency, kwa sababu ya bandari yetu kushindwa kuwa efficient, meli inaweza ikakaa siku 7, siku 8, siku 9. Kwa hiyo mwenye meli, wewe uliingia naye mkataba kwamba mimi unaniletea mafuta ndani ya siku 7 nitakuwa nimeshusha. Ikivuka hizo siku 7, wewe inatakiwa umlipe kwa kuchelewesha meli, kwa kuchelewesha kushusha mzigo kwenye meli yake. Sasa hebu fikiria, mtu anayelipwa mshahara kila mwezi, mtu anayenunuliwa gari, tairi, mafuta na nini, na mwananchi wa kawaida kule Tarime ambaye analima ndizi, mkungu wa ndizi mpaka miezi 6 ndio ukomae apate shilingi 2000 akanunue mafuta ya taa. Wewe unafanya uzembe, wewe anayekulipa mshahara kila mwezi una mshahara, una insurance, yeye hana insurance, yeye kupata shilingi 5,000 kwenye mkungu wa ndizi ni baada ya miezi 6, anaenda kununua mafuta ya taa ambayo yamewekewa demurrage cost, ambayo kwa maoni yangu ni kodi ya uzembe, ni kodi inayotokana na uzembe wa watu kutokuwa efficient ofisini. Mambo kama hayo yanaweza kufanyika kwenye nchi moja tu, Tanzania. Hebu fikiria, yani wewe uzembe wako sisi tuulipie, alafu sisi tunaoulipia ni watu ambao hawana uwezo kabisa, ni watu ambao anapanda gari kwa sababu ameuguliwa, anataka kukimbiza mtu hospitali, na huyo mtu anakimbiza mtu hospitali analipa nauli kubwa ambayo imesababishwa na demurrage cost kwa sababu ya uzembe wa mtu. Think about that. Tuungane tuiondoe sisi madarakani. Miaka 65, miaka 60 waliotuongoza wameprove hawana uwezo wa kubadilisha nchi hii. Na mtu asikuda, hii nchi sio changa. Miaka 60 hii nchi inapaswa kutoka hapa ilipo. Tunaweza kuangalia Singapore walivyopiga hatua tena kwa bandari. Tunaweza kuangalia nchi zote, Korea, nchi tulizokuwa nazo hizi tiger economy countries hizi zote tulikuwa nazo. Leo sisi Malaysia walikuja kukopi hapa kulima michikichi. Leo Malaysia wanauza mafuta, sisi tunanunua mafuta.